Azza wa jalla, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh. Wa qala aidan wa ufawwidu amri ila Allah. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tutaangazia vipi unaweza kuweka matarajio yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vipi tutatekeleza haki ya hii aya wa ufawwidu amri ila Allah. Nini maana ya tawakkul? At-tawakkul sidqu i'timadi alqalbi ala Allah azza wa jalla, yani kuweka moyo wako na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kiuhakika, kwamba kwa kila kitu unachofanya unajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ninayemtegemea. Ikuwe ni kuswali, ikuwe ni kula, ni kunywa, ni malazi, ni kuoa, ni kuzaa, kila kitu unajua kwamba mimi namtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma alikuwa anasema, alikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, nataka nikufunze maneno mawili matatu, yani nikupe kanzi katika kunuzi dunia ya maneno. Akamwambia, ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajidhu tujahak, kwamba muhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mshike Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye atakushikilia, naye Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi. Na baada ya hivyo si tu atakuweka mbele yako kama venye wewe ulimweka mbele yako. Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Hakuna mtu ambaye hana matakwa, kila mtu ako na haja katika hii dunia, lakini kama ni haja zako unafaa kufanya nini? Is'alillah, muulize Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka msaada wewe rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hata yule mtu ambaye kwa dhana yako unaona kwamba atakusaidia, ile riziki ambayo itapitia kwa mikono yake imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni kitu ambacho sisi tunafaa kuweka katika akili zetu. Anasema wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, kwamba watu wote wa dunia wakikusanyika wakitaka kukunufaisha na kitu, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia. Na si hivyo tu, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, wakikusanyika kukudhuru, kukufanyia kitu kibaya, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi, namaanisha yani binadamu hawezi kufanya kitu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiandika. Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf, kwamba tayari kadar zetu zilishaandikwa. Kalamu za kuandika kadar zetu Allah Subhanahu wa Ta'ala wino wake ushakauka, na zile kartasi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshaandika kadar zetu basi ziko tayari na zishakauka na zimeandikwa miaka na miaka kabla ya sisi kuumbwa. Miaka kabla ya dunia kuumbwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ashatengeza kadar zetu, zishaandikwa. Kwa hiyo kwa nini wewe ujitie hofu? Kwa nini ujitie shaka? Kwa nini ujitie simanzi? Bali unafaa kutawakala ala Allah na kumwachia mambo yako yote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini sisi tuna shaka na Allah? Hili swali lazima tujiulize. Sisi mara 17 kama ni faradhi peke yake tunasoma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lakini hii iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in inatusaidia vipi? Wewe unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ukitoka hapa unaenda kusema vitu vingine ambavyo ni vya shirki. Je, kweli umetimiza haki ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Kabla tufike kwa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, watu tunakuja tunasali, alhamdulillah, jamaa tunasali, fajr tunasali, tunasali kuhakikisha kwamba tunaipatia haki swala yake. Lakini shida iko wapi? Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Lakini wewe utamaliza kusali, ukitoka tu msikitini dakika 10 nyingi ushafanya fahsha na munkar. Shida iko wapi? Na shida lazima tujiulize sisi wenyewe. Na katika shida moja ambazo sisi tunafaa kujua ni kwamba ibada zetu tunazifanya ni kama ni ada, na ambayo ni makosa. Ibada yafaa ikuwe ni mahaba, ikuwe ni sila katika wewe ambaye unampenda na mahbubu wako ambaye afaa kuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale ukisema Allahu Akbar unajua kweli Allahu Akbar. Pale ukisema Subhana Rabbiyal Azim unaifeel ndani ya moyo wako kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni adham kuliko zile shida ambazo unapitia. Ukisema Subhana Rabbiyal A'la unahisi kwamba kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye a'la kuliko kitu chochote ambacho moyo wako wewe utakusumbua. Na ndiyo maana shida kwamba sisi hatuipatii kikweli haki sala, kwa sababu mtu amekuja anafanya ibada yake, anafanya tu kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemlazimisha kusali, lakini tunakosa ile ladha ya sala, tunakosa ile ladha ya ibada ambayo binadamu anafaa kuwa nayo. Wakati unaambiwa mtu ambaye ukimuogopa sahihi, kwa mfano useme mimi namcha Allah, niko na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, endapo utakuwa wamuogopa Allah, basi huenda ukafanya madhambi. Lakini kama utampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, utafanya bidii usifanye madhambi. Kwa sababu gani? Mtu weakness yake, udhaifu wake ni yule mtu ambaye anampenda. Kwa hiyo ukijua mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kipenzi changu, nitafanya bidii nisimuasi, nitafanya bidii nisimuudhi, nitafanya bidii wakati waniongelesha ama nazungumza naye katika sala na hisi yale maneno matamu anayoniambia. Tukichukua tu mfano wa sura ndogo, Suratul Duha, wadduha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Uhisi kwamba mimi nasoma hizi aya na mtu ambaye ananiambia hizi aya si mtu wa kawaida, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. So wewe ukifanya ibada yako na mahaba, ukifanya ibada yako, ukisoma ile Qur'an, ukizisoma zile aya na mahaba, unahisi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupatia raha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwambia Bilal, arihna biha ya Bilal, yani kimu swala tupate raha, kwa sababu ukienda rukuu stress zako na shida zako zote zinaanguka. Ukienda sujud unamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala shida zako. Tujue kwamba ibada ni mambo matatu, ni hub, khauf na raja. Kwamba ni mahaba, ni khauf kwamba wewe unamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, lazima ubalance katika zote, lakini hakuna khauf kubwa mtu ako nayo kuliko fuqdani almahbub. Sasa mtu ambaye ako na mahaba, khaufu yake kubwa ni nini? Kumkosa yule mpenzi ambaye anampenda. Kwa hiyo sisi khaufu yetu kama kweli tunampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima ikuwe ni fuqdani almahbub, kwamba tunaogopa kumkosa yule kipenzi chetu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sahihi wewe shida zako zote enda kulilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tawakkal ala Allah. Kama Nabii Musa alayhi salam alipatana na bahari na nyuma yake jeshi la Firaun, alisema nini? Inna ma'iya rabbi sayahdin. Sisi kwa nini tunashindwa kusema inna ma'iya rabbi sayahdin? Na kwamba tunajua hizi aya tunazisoma kila siku, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu. Sasa kwa nini tunazisoma lakini hatuzitilii maanani? Na katika kutafsiri neno makhraja, si kwamba ati unajua kwa mfano huu ni msikiti kuna mlango pale, ile ni njia, la, lakini makhraja ni mahali wewe umedhikika, hauna way out, hauna njia ya kutokea, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia na ile takwa yako na tawakkuli yako kwake, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia njia na unapita. Ndio maana al-Imam Ali radhiallahu anhu alisema, man arada mu'nisan fallahu yakfi, wa man arada hujjatan falqur'anu yakfi, wa man arada al-ghina falqana'atu takfi, Waman arada wa'idhan falmautu yakfi. Ukitaka mu'nis wewe, mtu wa kukutuliza, wa kukupumbaza roho, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakutosheleza. Lilia matatizo yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu aweza kukusaidia bali ni yeye. Yeye anajua kwa nini kitu kinatokea. Hakuna kitu ambacho kinatokea bila sababu. Lazima there is a reason kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anakuchonga wewe na anakutayarisha. Nabii Musa ametayarishwa na mangapi? Mpaka akaua, mpaka akakimbia kwao, mpaka akaenda akafanya kazi ya kuchunga ng'ombe. Kwa sababu gani anatayarishwa? Mitume wote wamepitilizwa katika matayarisho, training. Kwa hiyo chochote ambacho wewe utapitia, ujue Allah subhanahu wa ta'ala anakutayarishia kitu, ujue kuna khair ndani yake. Na anasema waman arada hujjatan falquranu yakfi. Ukitaka hoja wewe, ukitaka proof, ukitaka kitu cha uthibitisho, basi Qur'ani inakutosha. Qur'an ni dalili tosha. Na shida ni kuwa inaweza kuwa hujjatun laka au alaika, ikuwe proof kwako wewe ikusaidie, ama ikuwe proof against you, dhidi yako ikuumize. Waman arada alghina falqanaatu takfih. Ukitaka utajiri basi kanaa, kutosheka na kenye Allah subhanahu wa ta'ala amekupa kinakutosha. Waman arada wa'idhan falmautu yakfi, na yote ambaye anataka mawaidha basi mauti inamtosha, kwa sababu wewe utajua siku ya masiku utafikia mauti. Sasa wewe umejitayarisha vipi kukutana na yale mauti ambayo yanakukungojea? Lazima ujenge alaka yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima ujiweke kwamba ujue kwamba hakuna mwingine atakayekusaidia isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hiyo wewe ukifuata dunia, ukifuata vitu ambazo hazina maana, kitakusaidia na nini? Ukiweka vitu zako kwa vitu za ushirikina, kwa vitu ambazo hazina maana, ambazo wao wenyewe zinategemea Allah subhanahu wa ta'ala, zitakusaidia na nini? Tusililie dunia, tusifuate dunia. Tabki ala dunya wama min ma'sharin jama'atuhum ad-dunya falam yatafarraqu. Tunalilia dunia, lakini hakuna watu wamepatana hapa duniani isipokuwa wamefarikiana. At one point lazima mmoja atamwacha mwenzake. Aina al-akasiratu al-jababiratu al-ula kanazul kunuza fama baqina wala baqu. Wako wapi wafalme maakasira wa Rum na Faris? Walikuwa majabbar, wanajifanya wao ni majabbar, wamekusanya mali lakini wao wenyewe hawakubaki na mali yao pia hayakubaki. Min kulli man daqa alqada bijaishihi hatta thawa fa hawa'u lahdun dayiqu. Mtu ambaye ametoka na majeshi ambayo inaweza kujaza mbingu na ardhi, kwa sababu anajiona hakuna kama yeye, hakuna mfalme kama yeye, lakini mwisho anaishia wapi? Anawekwa katika kibao ambacho kinamfinya, ama anawekwa katika ardhi nafasi ndogo ambayo ni kabri. Khursun idha nudu kaan lam ya'lamu anna alkalamu lahum halalun mutlaqu. Sahi enda kumwongelesha maiti, mwambie akujibu kama atakujibu, lakini hajaharamishwa kuzungumza. Lakini kwa nini hawezi kujibu? Kwa sababu nafsi yake ishaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alaka yake sasa ndio itamponya, ndio itakayomuokoa. Kama alikuwa na tawakkul ala Allah, kama alikuwa na mahaba na Allah subhanahu wa ta'ala, basi yule ambaye alimtarajia kwamba atamsaidia kweli ndiye atamsaidia. Na dawa ya haya yote ni gani? Dawa ni moja tu, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kuamini kwamba wewe moyo wako unamwachia Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wewe unajua kwamba mimi nikimkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anafaa kuwa ni kipenzi changu, basi moyo wangu utakuwa na tumanina, moyo wangu utatulia, moyo wangu utakuwa na umekaa na utulivu, yani zile shida zote zitakuwa zinaenda, kwa sababu mimi najua hakuna kitu nitafanya hapa duniani isipokuwa niko na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama tunavyojua sasa hivi katika mwezi wa Safar, na vitu ambavyo sisi tunashajihishwa kama Waislamu tuachane navyo ni dhulma, na katika akbaru dhulm, adhamu dhulm ni kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, na ambayo ni nini? Ni shirk, ashirku billah.
Kwamba hiyo ndio dhulma, kwa sababu wewe unamdhulumu mtu ambaye amekuumba, mtu ambaye amekupatia neema, mtu ambaye amekuruzuku wewe, amekuangalia kuanzia wewe ni mchanga, ni dhaifu, mpaka mahali umefikia, na bado anaendelea kukupatia neema hata kama unamuasi, yeye anakustiri. Ndio maana ikaitwa kubwa, dhulma kubwa sana ni shirki. Na kwa nini watu wanatumia mwezi wa Safar vibaya? Kuna history ambayo wengi wetu labda hatujui, lakini wale ambao wanaijua kwamba mwezi wa Safar kuna history mbaya ambayo watu wanaishirikisha nayo na wanamshiriki nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya shirk na dhulma katika mwezi wa Safar. History ya Safar inatoka wapi? Kama tunavyojua, Safar inakuja baada ya mwezi wa Muharram, ambao unakuja baada ya mwezi wa Dhulhijja, ambao unakuja baada ya mwezi wa Dhulqa'da, ambayo ni miezi mitukufu. Kwa hiyo zama za kijahilia, mwezi wa Safar ulikuwa ukifika, watu walikuwa wanatoka wakienda kufanya kupora watu mali yao na kufanya dhulma. Ndio maana ikaitwa Safar, kutokana na kwamba watu walikuwa wanaacha nyumba zao wakienda nje kufanya kupora watu mali yao, kupigana vita, kwa sababu wamekaa miezi mitatu katika miezi mitukufu bila kufanya kitu chochote cha haramu. Wengine wanasema kwamba Safar ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoanza kuugua, alianza maradhi yake katika mwezi wa Safar. Kwa hiyo ni mwezi ambao una dhiki ama una shida ama uko na sifa mbaya ndani yake ambao ni makosa. Wengine wanasema kwamba katika mwezi wa Safar ni mwezi ambao Al-Hasan alikufa. So tunaona kwamba tunashirikisha vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hako radhi nazo katika huu mwezi. Na lazima tujue dhulma kubwa ambayo sisi tutafanya ni kumdhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweka itikadi mbaya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Abi Huraira radhiallahu anhu anasema qala sallallahu alayhi wasallam, la udwa wala tiyara wala hamatun wala safar. Hakuna ugonjwa mbaya ambayo unatokea isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshapanga. Hakuna kufanya tatayur, yani wewe ukiona ndege wanaenda njia fulani basi hii ni dalili mbaya, ama ukiona kitu fulani kinatokea labda unasema unafanya falaki na nyota ziko vibaya, ni kitu mbaya. La, hiyo ni shirk. Na ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha, anasema wala hamatun. Hama ni aina ya ndege ambao Waarabu wanamuita albuma, sisi tunajua kama bundi, kizungu anaita owl, ambapo ni itikadi si za Kiarabu peke yake, hata sisi pia tuko nazo saa zingine. Ukiona bundi amekaa nje ya nyumba, kwisha kuna mtu amekufa. Itikadi mbaya, kwa sababu yeye hana uwezo, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anasababisha mauti. Allah Subhanahu walladhi yuhyi wa yumit. Alafu anamaliza na kusema wala safar. Huu mwezi ambao sisi tuko nao kushirikisha kwamba tunasema kwamba mwezi hauna baraka, sijui siku 13 za safar ni laana, la. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kitu ambacho kinatokea, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha inna dhalika ala Allahi yasir. Hakuna kitu ambacho binadamu kinamtokea ama kitampata isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ashakiandika kabla sisi kuumbwa. Na kwa sababu akasema nini na kumalizia, inna dhalika ala Allahi yasir, kwamba ni rahisi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni rahisi. Sasa wewe ukimdhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukimshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, watarajia nini? Ni nani aliyejibu dua ya Nabii Allah Zakaria alivyoomba, ya Rabbi la tadharni farda, wakati amezeeka analia kupata mtu ambaye atakuwa na yeye, mtoto ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anaomba amruzuku. Ni nani ambaye alimuokoa Dhannuni wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Wakati kila mtu anajua tayari mtu amemezwa na nyangumi, yuko katika tumbo la nyangumi tayari, zile digestion zinatokea, yale maji ndani ya tumbo tayari zimeanza kumharibu nyama yake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuokoa. Ni nani alipesua bahari kwa Nabii Allah Musa? Wakapita Bani Israeli, na baada hapo, baada ya kuona miujiza yote wakamshirikisha. Na ndio maana sisi tukawaambia al-insan akasifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni dhaluman jahula, yani si dhalim.
Si dhalim, dhaluman, yani sifa ya udhalimu imefika mwisho kiwango cha juu. Alafu si hapo tu, ni jahula, yani sifa ya ujinga Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuumba nayo sisi. Ni kama mtu atengeze simu alafu aseme hii simu haina maana, ukifinya tu hivi ina burst, inarepuka. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuumba anasema nini? Innahu kana dhaluman jahula. Na ni dalili kwamba sisi tunaziona. Banu Israeli mpaka mwisho wakasema wataka kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wameteremshiwa vitu kutoka mbinguni, chakula kutoka peponi, lakini bado wakamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani ambao sisi wenyewe tunafanya mangapi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anaturuzuku, anatuneemesha, na bado tunampatia dhulma na kitu ambacho hatumtimizii haki yake. Nani ambaye amesababisha kila kitu? Nani ameumba akwan? Nani ameumba solar system? Nani ameumba universe? Nani ameumba the galaxy? Kila kitu katika dunia. Sahihi, hata ukisema wewe sahihi hakuna miujiza ni urongo, kwa sababu wewe tayari ni miujiza. Umekulia kuanzia wewe ni kinofu tu, kilo 3, kilo 4, mpaka sahihi labda umefika hata kilo 100. Ni nani amekufikisha mahali huko kama si Allah Subhanahu wa Ta'ala? Imekulia vipi? Ni nature? La, nijue kwamba tayari hiyo ni muujiza Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha. Sahihi mbingu hazianguki, hatuoni pila zinashikilia mbingu. Ni nini kama si muujiza? Qur'an tayari imekaa miaka 1400 na hakuna hata kilima moja kimebadilika. Ni nini kama si muujiza? Kwa hiyo sisi tukisema kwamba hakuna muujiza ni uongo, na lazima tuweke tawakkul na tuache mambo yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumalizia, katika mwezi wa August tarehe 23 mwaka 2005 katika Amerika kulitokea kimbunga kilikuwa kinaitwa Katrina. Katika kimbunga hiko kilitokea mpaka kikaharibu karibu mji mzima. Ilitia hasara karibu almost $18.6 billion. Hasara hii. Na watu walikuwa wanachukua video, wanachukua kamera ya kile kitu ambacho kimetokea katika hiko kimbunga. Baadaye wakashangaa, wakaona msichana mdogo ana smile tu, anafurahi, anacheka, hata habari hana. Si Muislamu. Lakini wakashangazwa, kwa nini huyu msichana anacheka? Kamera zote zikamwangalia huyu msichana. Wakamuuliza, mbona una furaha na watu wote wameshtuka, wanahangaika, wamepanic? Akamwambia, ile jibu alitoa akasema nini? My daddy is here. Yani mimi niko na babangu, baba yangu atanitetea. Wakimwangalia baba yake ni mtu ambaye ameenda gym, ni mpandikizi la mtu. Huyu ni msichana ambaye si Muislamu, ameweza kujimakinisha kwamba baba yake anaweza kumprotect, anaweza kumhami. Je, sisi ambao tumesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wakati tunajua Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anatuhami, wakati tunajua Allah Subhanahu wa Ta'ala anatulinda, kwa nini sisi tusimpatie haki yake? Sasa hivi wewe utakaa kwenye basi unasafiri masaa 10, masaa 8, masaa 8, hata saa zingine 24 hours wewe unasafiri, haujui driver ni nani. Unapanda ndege haujui pilot ni nani, lakini umejimakinisha vizuri. Utaletewa mpaka chakula ule, habari huna, utalala wewe mwenyewe makini, hauna hata stress. Kwa nini usikuwe makini ukijua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anapeleka maisha yako? Kwa nini wewe usiweke moyoni kwamba mimi nimemwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kitu? Useme kwamba mimi nimemtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala kihakika, na wakati chochote ambacho kitafanyika katika maisha yangu basi najua ni Allah amepanga. Na kitu tujue namna ya kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, katika neema ya Uislamu kwamba sisi tumepewa direct link, kwamba wewe kama mwanadamu unaweza kuzungumza direct na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hauhitaji pastor, hauhitaji shekhe, imamu, la, unazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kando na kwamba wewe unazungumza naye, anakusikiza. Kwa hiyo kwa nini wewe usijue kwamba Allah ni Rahim, Allah ni Rahman, Allah ni Fattah, Allah ni Wahhab, sifa zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umwambie ya Rabbi, najua niko na madhambi, najua nimekukosea, nimekudhulumu, lakini najua rehma yako na maghfira yako ausahu min dhunubi. Kwa nini wewe usiweke dhamira katika akili zako ukasema yauma yafiru almar'u min akhi Wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ile siku watu wakikimbiana, useme ya Rabbi, kama ulivyonituliza katika dunia basi nitulize katika akhira. Ushai imagine wewe watu wako mbioni siku ya kiyama, unamwangalia Allah subhanahu wa ta'ala, unasema aunak ya Rabb. Anakuita na kukwambia ya ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ni furaha gani hiyo sahihi? Wewe tayari ukiimagine Allah subhanahu wa ta'ala anakuongelesha. Acha shafaa ya mtume, hiyo ni kando. Useme Allah subhanahu wa ta'ala anakuita siku ya kiyama, anakuongelesha, anakuambia usiwe na wasiwasi. Wakati kila mtu amepani, kila mtu anaogopa, kila mtu anataka hisabu, kila mtu anataka kiyama kisimame, lakini wewe umejituliza na ukajua kwamba, ukaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukuacha, ukaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ambaye alikuwa munis wako katika dunia, yeye ndiye atakuwa katika munis wako katika akhira. Lazima tujue dhika ya maana ya alaysa Allahu bikafin abda, ambayo ni swali Allah subhanahu wa ta'ala ameuliza na halitaji jibu. Allah anakuuliza alaysa Allahu bikafin abda, je, Allah subhanahu wa ta'ala siye ambaye anatosheleza mja wake? Eka katika dhamira yako na katika moyo wako na katika akili yako, kuanzia leo ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kila siku huwa kafin abda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutimizie dua zetu, atujibu dua zetu, atusahilishie katika siku ya kiyama, atusaidie na atunusuru, na atufanye kwamba tunamtegemea yeye haku tawakkul, na asitutupe na asituache, na ajibu dua zetu. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.